Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndugu yangu unayenitazama ama kunisikiliza wakati huu, kwa majina naitwa Pastor Rose Shaboka. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako na wakati huu tena ambao ametupa kushirikishana neno la Mungu, na naamini kabisa Mungu analo neno kwa ajili yako na Mungu anacho kitu cha kukusaidia kupitia neno ambalo tutaenda kujifunza pamoja wakati huu. Kichwa cha habari cha somo letu siku ya leo ni Trusting God in Hard Times, au kumwamini Mungu katikati ya changamoto au hali ngumu. Trusting God in Hard Times. Kwa Kiswahili tunasema kumwamini Mungu katika changamoto ngumu. Watu wa Mungu, tunaishi katika changamoto ama katika dunia ambayo imejaa changamoto za kila aina. Tunaishi katika dunia ambayo imejaa dhiki, imejaa mambo magumu, mambo ya kuumiza, mambo ya kukatisha tamaa, mambo yanayoleta confusion, mambo yanayoleta kuchanganyikiwa kusipokuwa kwa kawaida. Na ni kawaida ya ulimwengu huu, kwa sababu dunia tunayoishi ni dunia ambayo Yesu alisema katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 16 na mstari wa 33. Anasema, nimewaambia mambo haya ili mpate kuwa na amani mkiwa ndani yangu, kwa sababu ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake kipindi hiki wakati anawaaga ili kuondoka duniani, na akawaambia mambo mengi ambayo yatatokea, akawaambia changamoto nyingi ambazo watakutana nazo. Na mwishoni mwa speech yake anawaambia wanafunzi wake, nimewaambia mambo haya kwa sababu mko kwenye dunia ambayo mtakutana na dhiki nyingi, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa maneno mengine, Yesu alikuwa anasema kama yeye alishinda, basi hata sisi tutashinda kama vile ambavyo yeye alishinda pia, kwa sababu Biblia inasema yeye ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Manake sisi ni ndugu zake, sisi ni watoto wake, sisi ni wana pamoja naye kwa Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo kama yeye alishinda, na sisi pia tutashinda. Na ndio maana Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 5, Biblia inasema, kwa maana kila aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Haleluya. Kila aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Yaani hiyo imani yetu ni nani yule aushindaye ulimwengu? Ni yule tu aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kumbuka, Yesu anasema duniani mtakutana dhiki nyingi, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Na hapa kwenye Yohana anasema kile kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Haijalishi ni changamoto gani unakutana nayo wakati huu, haijalishi unapita kwenye maumivu kiasi gani, haijalishi unapita kwenye shida kiasi gani, haijalishi mambo yamekuharibikia kiasi gani, lakini nataka nikutangazie katika jina la Yesu ya kwamba utashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu ushindi ni fungu lako kama mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 23 na mstari wa kwanza mpaka wa 4. Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anaposema sitapungukiwa na kitu, manake God is at work to make sure that you are not lacking anything in your life, including your peace of mind, including the joy of your heart. Mungu yupo kuhakikisha kwamba hupungukiwi na kitu chochote. Haijalishi what is happening right now. Kuna wengine unanitazama unasema, Pastor, biashara yangu inaenda vibaya. Unasema, Pastor, mambo yangu hayaendi vizuri. Unasema, Pastor, nimekata tamaa. Pastor, nimechoka, sijui kitu gani kitatokea kesho. Lakini nataka nikwambie ushindi ni fungu lako, kwa sababu Bwana ndiye mchungaji wako na amesema hautapungukiwa na kitu chochote. Sisi watu tunaomcha Bwana, sisi watu tunaomwamini Bwana, hatuangalii upepo, hatuangalii situation, hatuangalii mazingira, hatuangalii kitu gani kinachotuzunguka. We don't believe the report of the enemy. Tunaamini katika kile ambacho neno la Mungu linasema. Haleluya.
Na neno la Mungu limesema Bwana ndiye mchungaji wetu na hatutapungukiwa na kitu chochote. Anasema hunilaza katika malisho ya majani mabichi, kando ya maji matulivu huniongoza. Nataka nikutangazie katika jina la Yesu kwamba Mungu atakuongoza kwenye utulivu katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi sasa hivi umejikuta kwenye chaos ya namna gani, haijalishi umejikuta kwenye confusion ya namna gani, shikilia ahadi za neno la Mungu. Neno la Mungu linasema Mungu wetu na Mungu ambaye ni baba yako atakuongoza katika malisho ya utulivu. Haleluya. Anasema huisha nafsi yangu, atahuisha nafsi yako. Inawezekana umepita kwenye mambo magumu, nafsi yako ndani yako imeinama, kuna hali ya kukata tamaa, kuna hali ya kufa. Neno la Mungu linasema Mungu anaweza kuhuisha nafsi yako, na Mungu anaweza kukufufua tena, na Mungu anaweza kukutia nguvu na ukainuka tena. Haleluya. Anaendelea kusema pale kwenye mstari ule wa 3, anasema huniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake, na hata kama nikipita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Mtu wa Mungu, nataka ujue mahali popote unapopitia ambapo ni kama bonde lako la uvuli wa mauti, Biblia inasema tunapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Mtu wa Mungu, unapita, sio mahali ambapo utakaa milele, sio mahali ambapo utadumu milele. Bonde la uvuli wa mauti ni mahali ambapo tunapita. Bonde la uvuli wa mauti ni kitu gani, Pastor? Bonde la uvuli wa mauti ni situation yoyote ngumu, ni jambo lolote gumu ambalo unaona hapa kwa nguvu zangu siwezi kutoboa, kwa vyeti vyangu siwezi kutoboa, kwa uzoefu wangu siwezi kutoboa. Anasema tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Watu wa Mungu, nataka ushikilie hiyo ahadi ya Mungu kwamba kwenye bonde la uvuli wa mauti unapita, sio mahali ambapo utadumu, sio mahali ambapo ni permanent. Hicho unachopitia, hilo bonde lako la uvuli wa mauti, it is a temporary situation. It is not a permanent situation. Inawezekana ni ndani ya ndoa yako, inawezekana ni kwenye career, inawezekana ni kwenye biashara. I want to announce to you today kwamba hapo ni mahali ambapo unapita, sio mahali ambapo utakaa. Haleluya. Na kwa sababu ni mahali ambapo unapita, usijenge vibanda kwenye bonde la uvuli wa mauti. Usi-establish maisha yako kwenye pain. Usi-establish maisha yako kwenye maumivu na kwenye bonde la uvuli wa mauti, kwa sababu Biblia inasema hapo ni mahali ambapo unapita. And guess what the Bible says? Biblia inasema ukishapita katika bonde la uvuli wa mauti, Biblia inasema Mungu anakuandalia meza katikati ya adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie, baada ya hilo bonde la uvuli wa mauti kuna meza imeandaliwa mbele yako. So don't die, usife kwenye bonde la uvuli wa mauti. Usikate tamaa ya kuendelea mbele kwenye bonde la uvuli wa mauti. Hakikisha unapita na unavukia upande wa pili, kwa sababu upande wa pili kuna meza imeandaliwa kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura 27 mstari wa 15, Matendo ya Mitume 27:15, Biblia inasema meli ikapigwa na dhoruba na haikuweza kushindana na ule upepo. Haleluya. Tukarudishwa baharini upepo ulikokuwa unaelekea. Hawa ni kina Paulo walikuwa wanasafiri kwenda Rumi, na Biblia inasema ile meli waliokuwa wamepanda ikapigwa na dhoruba. Wewe ulikuwa kwenye safari ya kuelekea wapi? Inawezekana ulikuwa kwenye safari ya kuelekea kwenye maono yako, inawezekana ulikuwa kwenye safari ya kuelekea kwenye ndoto zako, na ghafla meli yako imepigwa na dhoruba, ghafla umekutana na hard times, ghafla umekutana na mambo magumu. I want to encourage you, don't give up, kwa sababu kuna meza imeandaliwa mbele yako, na ni hakika utavuka hiyo dhoruba, itapita na utashinda katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 27:18 mpaka 20, Matendo ya Mitume 27:18 mpaka 20 anasema tulikuwa tunapigwa na dhoruba kwa nguvu kiasi kwamba kesho yake walianza kutupa shehena kutoka melini. Inawezekana dhoruba zimekupiga, mambo magumu yamekupiga, yamekuvamia mpaka umeanza kutupa maono yako, umeanza kutupa ndoto zako, umeanza kukata tamaa, hutaki kuendelea tena. Ninataka nikuambie usitupe chochote, kwa sababu hiyo dhoruba itatulia na maisha yataendelea katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 20 anasema kulipokuwa hakuna kuonekana kwa jua wala nyota kwa siku nyingi, nayo dhoruba Ikiwa inaendelea kuwa kali, hatimaye tulikata tamaa kabisa ya kuokoka. Hawa ni kina Paulo, walikuwa wamekaa muda mrefu, dhoruba inapiga kwa nguvu na wameshakata tamaa kabisa ya kuokoka. Lakini ukiendelea kule chini utaona Biblia inasema Mungu aliwatumia malaika ambaye alizungumza na Paulo na wakaokolewa na wakavuka ile dhoruba, wakaishinda, wakaenda upande wa pili. Natangaza katika jina la Yesu, Mungu atakutumia malaika wa msaada katika jina la Yesu Kristo. Mungu atakutumia msaada katika jina la Yesu. Hautafia kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti, hautafia kwenye hiyo dhoruba katika jina la Yesu. Utavuka, utaenda upande wa pili, utaenda upande wenye meza yako na utakula. Wale wote ambao sasa hivi wanasema umekwisha, wale wote ambao sasa hivi wanasema umeishiwa, wale wote ambao wanaangalia dhoruba na dhiki na mambo magumu yanayokutokea na tayari wameshakuwekea conclusion, tayari wameshakuwekea nukta, nataka nikwambie wao wameweka full stop, lakini Mungu anakuja kuongeza alama ya koma. Kunapokuwa na full stop alafu ikaongezwa alama ya koma, hiyo tunaita alama ambayo inaonyesha mwanzo wa sentensi mpya. Haleluya. Kwa hiyo hapo ulipo haujafika mwisho, kwa sababu God has not said it is over yet. It is not over until God says it is over. Na Mungu atakutumia msaada katika jina la Yesu. Hautafia kwenye hiyo dhoruba, kama ambavyo kina Paulo hawakufa kwenye dhoruba ile, kama ambavyo Daudi anasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti ni kawaida, lakini hatufiagi kwenye bonde la uvuli wa mauti. Why? Because the strong and the mighty hand of God is fighting for us in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutumia msaada katika jina la Yesu. Utasema, Pastor, nini maana ya kutumiwa msaada? Kutumiwa msaada maana yake number 1 ni kurahisishiwa. Mungu atafanya mambo yako kuwa marahisi. Mungu atakurahisishia, utavuka katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia kupewa msaada maana yake ni kupewa usaidizi. Na namba 3, kupewa msaada ni kutegemezwa. Pale ambapo wewe huwezi mwenyewe kwa nguvu zako, Mungu anakuachilia utegemezi. Mungu anakuachilia msaada katika jina la Yesu. Lakini pia kupewa msaada ni kufanyiwa mazingira yako kuwa marahisi ili uweze kutimiza yale malengo yako. Na natangaza katika jina la Yesu kwamba Mungu atakupa msaada. Namba 1, atakurahisishia mambo yako. Namba 2, atakuwezesha kufanya kile ambacho unaona huwezi kufanya. Namba 3, atakupa usaidizi. Namba 4, atakutegemeza pale ambapo wewe mwenyewe umeshindwa na umechoka. Na namba 5, Mungu atayafanya mazingira kuwa mepesi ili uweze kutimiza lengo lako katika jina la Yesu Kristo. Amini katika nguvu za Mungu, amini katika msaada wa Mungu, amini kwamba Mungu anaweza kukusaidia, amini kwamba Bwana ni mchungaji wako na hautapungukiwa na kitu chochote. Haleluya. Sasa title ya somo letu inasema trusting God in hard times. Unapopita kwenye hali ngumu, unapopita kwenye situation ngumu, unamuonyeshaje Mungu kwamba unamwamini katikati ya hiyo hali ngumu? How do you show God that you trust him when you are going through a hard time? Unamuonyeshaje Mungu kwamba unamwamini? Number 1, unamuonyesha Mungu kwamba unamwamini unapoamua kuacha kuzitegemea akili zako. Umepita ama umejikuta mahali pagumu kwa sababu akili zako zimefika mwisho, uwezo wako umefika mwisho. Ndio maana that situation is hard to you, that situation is difficult to you. Sasa unapofika mahali pa ku acknowledge kwamba hapa nilipofika Mungu ni pagumu, kwa akili zangu siwezi, kwa connection zangu siwezi, kwa vyeti vyangu siwezi, kwa fedha zangu siwezi. Unapofika hapo ndio unamwonyesha Mungu kwamba you are trusting in him. Hallelujah. Hallelujah. Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mtu wa Mungu, ukishajikuta kwenye hali ngumu, manake akili zako hazina matunda wakati huo. Ukishajikuta kwenye situation ngumu, manake kila uwezo uliokuwa nao hauwezi kukusaidia at that time. Now, ili uweze kupokea msaada kutoka kwa Mungu, number 1, lazima umuonyeshe Mungu kwamba ninakutegemea 100% na sizitegemei akili zangu tena. Bwana asifiwe. Kwa sababu akili nilizokuwa nazo ndio zimenifikisha hapa nilipo kwenye ugumu nilionao. Bwana asifiwe. Na anasema usizitegemee, hajasema usizitumie, amesema usizitegemee.
Bwana Yesu asifiwe. Walokole wengi huwa tunachanganya kutumia akili na kutegemea akili. Haleluya. Neno la Mungu halijasema usizitumie akili zako. Neno la Mungu limesema usizitegemee. Unapojikuta kwenye situation ngumu, muonyeshe Mungu kwamba unamtegemea kwa kuacha kutegemea akili zako, kwa sababu at that particular time akili zako haziwezi kukusaidia isipokuwa unahitaji msaada wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unapopita kwenye dhoruba, unapopita kwenye hali ngumu, unamuonyeshaje Mungu kwamba you trust in him? Number one ni kwa kuacha kuzitegemea akili zako na kumtegemea yeye 100%. Number two ni kwa kukimbilia kwake kutafuta msaada. Watu wengi tunapopita kwenye hali ngumu tunakimbilia watu. Tunakimbilia kupigia watu simu, tunakimbilia Instagram, tunakimbilia Facebook. Wengine wanaenda wanajieleza kwenye mitandao, wengine wanajipost kwenye status, wengine wanapigia watu simu. Na mara nyingi unakuta huko kote at that time hupati msaada. Haleluya. Lakini msaada wako wa kwanza unatakiwa kutoka kwa Mungu. Na ndio maana mtunga Zaburi akasema, nitayainua macho yangu juu, nitazame milima, kwa sababu msaada wangu u katika Bwana. Ukitegemea misaada ya wanadamu, they will disappoint you, they will frustrate you. Mwanadamu anaweza akakusaidia na kesho akakutangaza na shida yako. Mwanadamu anaweza akakusaidia na kesho akakuweka kwenye mtandao. Mwanadamu anaweza akakusaidia na kesho akatafuta adui zako akakufitini, akawaambia msimuone vile, ni mimi ninamsaidia. Hata kazi anayofanya ni mimi nimempa. Hata mume aliyenaye kama sio mimi asingeolewa. Yaani wanadamu wana namna ya kujitwalia utukufu kwenye shida za watu. Lakini ukijifunza kumtegemea Bwana, ukijifunza kutafuta msaada wako kwa Mungu, Mungu atakuletea msaada kupitia watu, lakini atatumia watu ambao they will not use msaada waliokupa against you, wala hawatautumia kukuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namba 2, unamwonyesha Mungu kwamba unamtumaini unapopita kwenye hali ngumu kwa kukimbilia kwake kutafuta msaada. Haleluya. Zaburi sura ya 9 mstari wa 9 mpaka wa 10. Anasema Bwana ni kimbilio la watu wanaoonewa, ni ngome imara wakati wa shida. Bwana ni ngome imara wakati wa shida. Anasema wote wanaolijua jina lako watakutumaini wewe, kwa maana wewe Bwana hujawaacha kamwe wakutafutao. Mkimbilie Bwana, mtu wa Mungu. Mtafute Bwana wakati wa shida yako, kwa sababu Biblia inasema Mungu huwa hawaachi wanaomtafuta. Mungu huwa anakuwa ngome imara kwa wale wanaomkimbilia wakati wa taabu. Mahali pengine akasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. If there is a time that God can show you his strength and his power is when you are going through some hard times. Learn to run to him. Usimkimbie Mungu, ila jifunze kumkimbilia no matter what is happening in your life. Na anasema hata kuacha, bali atakusaidia na atakuwa ngome imara kwako wakati wa shida. Zaburi sura ya 62 mstari wa 8, Zaburi 62 mstari wa 8 anasema enyi watu mtumainini yeye wakati wote, mimineni mioyo yenu kwake, kwa kuwa Bwana ni kimbilio letu. Unapojikuta kwenye hali ngumu, nikuulize swali, unakimbilia wapi? Neno la Mungu linasema Mungu wetu ndiye kimbilio letu, na ukikimbilia kwake anasema hata kuacha, atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tumeona watu wa Mungu kwamba in order for you to show God that you trust him, unapopita kwenye hali ngumu, ili umuonyeshe Mungu kwamba unamwamini, jambo la kwanza, acha kuzitegemea akili zako, na jambo la pili, kimbilia kwake kutafuta msaada. Unapofanya namna hiyo, unamuonyesha Mungu kwamba unamtegemea na unamwamini kwamba anaweza kukuvusha, na hakika he will not disappoint you. Atakuvusha katika hiyo hali ngumu na katika hiyo dhoruba katika jina la Yesu. Sasa unapomtegemea Mungu wakati wa changamoto, unapomtegemea Mungu wakati wa hali ngumu, inakusaidia nini? Au inaleta matokeo gani unapomtegemea Mungu wakati wa hali ngumu? Jambo la kwanza, ukijifunza kumtegemea Mungu wakati wa hali ngumu, jambo la kwanza au faida ya kwanza utakayopata, unapata amani, unapata tumaini na unapata furaha. Unapata amani, unapata tumaini na unapata furaha. Isaya 26 mstari wa 3 anasema utamlinda katika amani kamilifu yeye ambaye moyo wake ni thabiti, kwa sababu anakutumaini wewe. Ukijifunza kumtumaini na kumwamini Mungu wakati wa changamoto yako, utajikuta una amani, utajikuta una furaha, utajikuta una tumaini. Wakati wengine wanaopita kwenye situation hiyo hiyo wanakata tamaa, wanasikia kujiua, wanasikia kuchanganyikiwa, wewe utajikuta una furaha, utajikuta una amani na utajikuta una tumaini kwamba usiku wangu Pita na asubuhi yangu itakuja hakika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakujaza na amani yake, anakujaza na tumaini ndani yako, na anakujaza na furaha wakati akiendelea kutengeneza muujiza wako. Haleluya. Warumi 15:13, Warumi 15:13 anasema Mungu wa tumaini awajaze ninyi furaha yote na amani katika kumwamini, ili mpate kujawa na tumaini tele kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapopita kwenye hali ngumu alafu ukajifunza kumtegemea Mungu, faida ya kwanza unayopata mtu wa Mungu ni kupata amani, kupata tumaini na kupata furaha. Na ndio unashangaa sasa situation ile ile ambayo inaua wengine, wengine wanachanganyikiwa, wengine wanakuwa confused, wengine wanashindwa kulala usingizi, wengine wanashindwa kula. Unajikuta we unaweza kula katikati ya changamoto, unaweza kulala katikati ya changamoto, unaweza kuendelea na kazi zako katikati ya changamoto. You can still smile in the midst of your pain and in the midst of your confusion. Why? Kwa sababu God is filling your heart with peace, joy and hope. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu amepanda kwenye boti ile na wanafunzi wanavuka kwenda upande wa pili, na kunatokea hali ngumu, kunatokea dhoruba. Wakati wale wengine wanahangaika, wanahangaika, wanapiga kelele, Biblia inasema Yesu alikuwa amelala usingizi. Maanake alikuwa na amani, alikuwa na tumaini, alikuwa na furaha, bado alikuwa anaweza akaendelea kulala usingizi hata katikati ya changamoto. Ninakuombea amani yake ikufunike katikati ya hali ngumu unazopitia, uweze kula, uweze kulala, uweze kufanya mambo yako kama kawaida, as if nothing is happening, na hakika utavuka katika jina la Yesu Kristo. Faida ya pili unayoipata kwa kumtegemea Mungu unapopita kwenye hali ngumu, faida ya pili unayoipata, unakuwa na utulivu wa ndani. Huku nje kunaweza kukawa kunaendelea, kuna chaos, kuna mambo mengi yanaendelea, lakini ndani yako kunakuwa na utulivu. Na unajua boti huwa haizami kwa sababu ya dhoruba na yale maji yanayoendelea huku nje. Boti huwa inazama kama maji yakiingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuwa umejifunza kumtegemea Mungu na kuzishikilia ahadi zake, wakati unapopita kwenye changamoto, kinachotokea ni kwamba yale maji yanayowehuka huku nje hayaingii ndani. Kwa hiyo boti yako ndani inakuwa haina maji. Ndani unakuwa na utulivu usiokuwa wa kawaida, na unajikuta unaweza ukasail na ukavuka hiyo dhoruba kwa urahisi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa na utulivu wa kiungu ndani yako. Zaburi ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6 anasema ninajilaza na kupata usingizi. Huyu ni mtu mwenye utulivu wa ndani. Anasema ninajilaza na kupata usingizi, naamka tena kwa maana Bwana hunitegemeza. Huyu anajilaza na kupata usingizi sio kwa sababu ana hela nyingi benki, sio kwa sababu hana matatizo, sio kwa sababu hana changamoto, lakini anaweza kulala na kupata usingizi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana hunitegemeza. Anaendelea pale mstari wa 6, anasema sitaogopa makumi elfu ya adui wanaojipanga dhidi yangu kila upande. Anasema makumi elfu ya adui wanaweza kujipanga kila upande, lakini bado ninalala usingizi kabisa. Why? Kwa sababu Bwana ananitegemeza. Hiyo ndio faida ya kumtegemea Mungu unapopita kwenye hali ngumu. Bwana akikutegemeza unalala usingizi na umezungukwa na maadui kila mahali. Bwana akikutegemeza unaenda kwenye ofisi hiyo hiyo na unajua mabosi wote wanakuchukia. Bwana akikutegemeza unaenda kwenye biashara hiyo hiyo na unajua wote waliokuzunguka wanaloga. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana namna ya kukupa utulivu wa ndani. Mstari ule wa 8 anasema kwa maana wokovu watoka kwa Bwana na baraka yako na iwe juu ya watu wako. Nakuombea katika jina la Yesu, katikati ya dhoruba na hali ngumu unazopitia, mtegemee Bwana. Ukimtegemea Bwana utakuwa na utulivu wa ndani usiokuwa wa kawaida. Jambo la mwisho au faida ya mwisho unayoipata kwa kumtegemea Bwana unapopita kwenye hali ngumu ni kwamba unapata nguvu mpya za kukabiliana na changamoto yako. Unapata nguvu mpya za kukabiliana na changamoto yako. Anasema kwenye Zaburi ya 28 mstari wa 7, Zaburi 28 mstari wa 7, anasema Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini yeye, nami nimesaidiwa. Moyo wangu unarukaruka kwa furaha, nami nitamshukuru kwa wimbo. Kwa hiyo faida mojawapo nyingine unayoipata unapomtegemea Bwana wakati wa changamoto ni kutiwa nguvu. Unapata nguvu. Anasema Bwana ndiye nguvu zetu. Na ukitiwa nguvu na Bwana, kitu kingine unachokuwa nacho pia ni furaha, kwa sababu anasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa furaha, at the same time unakuwa mtu wa nguvu pia, na unaweza kukabiliana na changamoto. Kwa hiyo watu wa Mungu, kuna faida katika kumtegemea Bwana.
Amini kwamba ukimtegemea Bwana wakati wa hard times, jambo la kwanza unapata amani, tumaini na furaha. Jambo la pili utakuwa na utulivu, na jambo la tatu utapata nguvu za kukabiliana na hiyo changamoto. Ninakuombea Mungu akutie nguvu wakati huu. Mungu akupe amani, Mungu akupe utulivu, Mungu akupe furaha wakati huu unapopambana na hiyo changamoto. Mungu akupe pia utulivu wa ndani, na ni hakika utashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Bwana akubariki, Bwana akutendee mema na Bwana akuvushe in Jesus name. Ni Pastor Rose Shaboka kutoka madhabahu ya Moto, New Day Church International, Mbezi Beach, Makonde. God bless you. Amen.